Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Hapa ni katika shule ya msingi Msasani. Hao unawaona ni wazazi ambao watoto wao wanasoma katika shule hii ya Msasani iliyopo Muriet jijini Arusha. Wazazi hawa kwa pamoja wameandamana kwa ajili ya kupaza sauti huku wakipinga kuhamishwa kwa aliyekuwa mkuu wa shule hii ambaye ni mwalimu mkuu Ridhiwani Ridhiwani. Alihamishwa kutoka katika shule hii na kupelekwa katika shule nyingine. Wazazi hao wanapinga kuhamishwa kwa mwalimu mkuu huyo kwa kuwa wanaona ni mtu ambaye alikuwa na tija katika shule yao, maana amewezesha mafanikio na maendeleo makubwa ya shule hii ikiwemo ujenzi wa uzio wa shule, lakini pia kufunga CCTV kamera kwenye kila darasa kwa ajili ya kuwafuatilia wanafunzi. Lakini kama haitoshi, ameweka geti na mandhari mazuri ya shule hii, bila kusahau kwamba ndio shule pekee ya serikali ambayo ni ya shule ya msingi yenye website, lakini pia ina dawati la huduma kwa wateja, ambapo wazazi wakifika hapa huwa wanapata nafasi ya kutoa changamoto ama kupata huduma zinazohusiana na shule. Wazazi hawa wamekuja kwa pamoja kupaza sauti kuonyesha kwamba hawaridhishwi na kuhamishwa kwa huyo mwalimu ambaye wao wanadai kwamba alikuwa akifanya vizuri na alikuwa na tija kwa matokeo na maendeleo ya watoto wao darasani.
Masi wetu waturudishie mwalimu wetu. Tunamtaka mwalimu wetu jamani. Hatujapikia watoto kuanzia asubuhi hawajala, hatujala Rashidi. La saba. Watoto wangefika la saba Rashidi. Mwalimu anajua mtoto amelala na njaa. Mwalimu anajua mtoto anafanywa ukatili wa jinsia nyumbani. Wa mama tunakuja hapa una njaa.
Basi hebu tutulizeni jazba.
Una njaa, nakwambia mama kaa pale. Anamwambia mwalimu akupakua chakula mpaka yule mama chakula pale ale kwanza. Mwalimu gani huyo?
Wameanzia shuleni baada ya kuona hawaeleweki, wakafunga safari hadi nyumbani kwa diwani wa kata hii ya Muriet, Mheshimiwa Mbise, na kumweleza kwamba wao hawako tayari kushirikiana na mwalimu mkuu yoyote atakayeletwa katika shule hiyo zaidi ya huyo Ridhiwani Ridhiwani, na wakiomba serikali kwamba kama kuna uwezekano wamrudishe mwalimu huyo.
Mimi mtoto wangu kwanza nimemhamisha kutoka shule moja kuja hapa kutokana na maendeleo ya Msasani. Lakini kwa sababu tayari kashahamishwa na mtoto kuanzia amehamishwa tunaona maendeleo ya watoto sio mazuri. Mtoto anarudi nyumbani hajala. Toka Ridhiwani ameondoka hajala shule. Kwa nini mjala leo hatujapikiwa? Kwa nini hajasaishwa? Mwalimu kasema tutasaishwa siku nyingine. Lakini hiyo Ridhiwani akiwepo haijaitokea. Tunamtaka Ridhiwani arudishwe. Asiporudishwa tunahamisha watoto wetu.
Kama mzazi leo mlikuwa mnaandamana kwa sababu gani?
Kwa sababu yani kwanza mkurugenzi amefanya kosa kubwa sana kumtoa Ridhiwani hapa shuleni na kumpeleka kwa shule nyingine. Na wazazi bado tunamhitaji huyu bwana kwa sababu kafanya maendeleo makubwa sana hapa shuleni. Kwa sababu shule ilikuwa haina chochote. Wazazi pamoja na mwalimu mkuu tumeshirikiana mpaka shule mahali ilipofikia. Hasa kwa sababu gani mkurugenzi anaamua uamuzi kumtoa mwalimu mkuu hapa wakati sisi bado tunamhitaji? Ndio maana sisi wazazi tumeamua kuandamana hapa shuleni, tunataka muafaka mwalimu mkuu arudishwe.
Katika mazingira magumu, mwalimu yule alikuwa akiwaangalia na hata sabuni alikuwa akiwapa mwenyewe na kuwapa mahitaji mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, bado tulikuwa tunamhitaji mwalimu. Amekaa pale shuleni miaka miwili, lakini mazingira yeye mwenyewe ukifika pale unayaona. Na
Tulieni jamani, tumesema walimu walioko pale wanafika 48. Si ndio? Lakini wale walimu wote si wanasomesha watoto wetu? Ndio. Kwani kuna mmoja tunayembagua pale? Kwa hiyo mimi naamini hata huyo aliyeletwa bado ni mkuu wa shule mzuri. Sikilizeni basi tunaenda. Kwani amekosea nini? Ngoja niwaambie, huyo mwalimu aliyeletwa pale ni mwalimu ambaye na yeye amesomea ualimu mkuu, amesomea na ualimu. Sasa shida ni kwamba huyu hamjamgundua hata. Sikiliza basi. Hamjamgundua hata huyu mwalimu ana kasoro gani? Kwa sababu si ndio maana.
Baada ya maelezo ya muda mrefu kinyonge pasina kukubaliana na yale ambayo yameelezwa na diwani na watu wengine, wazazi hao wakaanza kuondoka mmoja mmoja kutoka eneo hili wakiwa hawajaridhishwa kabisa na majibu na sababu za kuhamishwa kwa mwalimu huyo.
Kiukweli ndugu mwandishi, mimi baada ya kufika hapa shuleni nilikuta wananchi wazazi wamejaa wengi mno. Wametaharuki, wengine wana jazba. Baada ya kufika hapa nikamwambia jamani wazazi, kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, hebu kwanza tulieni. Msilete fujo, tulieni, swala lenu litashughulikiwa kisheria.
Lakini wazazi wengine hawakutaka kuelewa kabisa, mpaka wengine wakawa wanakanyaga geti hilo. Nikaona sasa hapo uvunjifu wa amani unakuja. Ilibidi niwatoe kidogo eneo la shule, niwatoe pembeni. Nizungumze nao kwa busara kweli kweli, kwa sababu baada ya kuona wamepaniki. Ikabidi niwaite pembeni ya eneo la shule, nizungumze nao kwamba jamani, swala hili ni la kiserikali. Serikali imemhamisha. Sisi hatuna uwezo huo wa kusema kwamba abaki au afanye nini. Cha msingi kama mnataka abaki, sisi tutazungumza na mkurugenzi. Tumuombe kama inawezekana, lakini swala la utumishi wa umma tunaiachia kazi hiyo ni serikali. Ndio unaweza kumhamisha mtumishi mmoja atoke hapa aende sehemu nyingine. Sisi kama wanasiasa haturuhusiwi kuingilia huko. Lakini sasa wazazi hawakutuelewa kabisa. Wakawa na pauza, wanasema tunaenda kwa mheshimiwa diwani, tunaenda kwa mkurugenzi, kila sehemu. Kwa hiyo wazazi walikuwa ni wengi na taharuki ilikuwa ni kubwa ndugu waandishi.
Labda maandamano yao yalikuwa ya namna gani? Yalikuwa ya amani tu kwa ajili ya kufikisha ujumbe ama yalikuwa ya namna gani?
Amin niliwauliza, mmekuja kwa heri ama kwa shari? Maana ndio jambo langu kubwa nilozungumza na wazazi hapa. Mmekuja kwa heri au kwa shari? Wakaniambia ni kwa heri. Nani kawaita hapa shuleni? Huu mkusanyiko nani kawaita? Wakasema wana barua maalum waliandikiwa waje leo siku ya Jumatatu shule ya msingi Msasani kwa ajili ya kupata matokeo ya nini? Ya watoto. Nikamwambia lengo ni matokeo, wakaniambia ndio. Basi nilichokifanya ni muite mwalimu mkuu pamoja na walimu wote. Waje wawape wazazi wangu matokeo waondoke, kwa sababu hali tayari nishaiona sio hali nzuri. Uvunjifu wa amani ulikuwa huko nje nje.
Kwa nini geti lilikuwa limefungwa wakati hili eneo unaona kabisa kibao kimeandikwa uzio huu wa shule umejengwa na wazazi? Leo kwa nini wazazi walizuiwa kuingia shuleni?
Ndugu mwandishi, wazazi wamezuiliwa baada ya kuona viashiria vya uvunjifu wa amani.
Mbona siku zote wanakuja kama wazazi wa kawaida ama wazazi?
Sasa shida ilikuwa ni kitu kimoja, tuliuliza hata wazazi pale. Mnataka kuzungumza na walimu au mnataka nini? Kuna wazazi wengine wakasema sisi tunataka Ridhiwani. Sasa na Ridhiwani tayari hayupo hapa. Kibaya zaidi, kuna wazazi walishaanza kuonesha utovu wa nidhamu baada ya kukanyaga geti na miguu, tukahisi hapa wanaweza kaingia ndani wakawapiga hata walimu na mawe au wakaipiga shule. Lakini hizo ni hofu.
Uzio umejengwa na nani na geti limejengwa na nani?
Uzio ni wazazi wenyewe. Tena tunawashukuru wazazi kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha, na najua wana uchungu, hata sisi tuna uchungu kwa kweli, kwa sababu ya mazoea na tabu. Uzio, geti wote ni wazazi wamehusika. Geti limejengwa na Mheshimiwa Mrisho Gambo ambaye ni mheshimiwa mbunge na ni mwakilishi wa wananchi. Isipokuwa uzio wamejenga wazazi wenyewe kwa mikono yao. Na hata shimo la choo ni wazazi wenyewe.
Kwa hiyo Ridhiwani atakikumbuka
Ridhiwani atakumbuka kwa mengi aliyofanya hapa Msasani, kwa sababu alikuwa anawashirikisha wazazi katika maendeleo ya shule yao, na wazazi walijiona ni sehemu ya shule. Kwa hiyo hicho ninachokiona kwa wazazi ni ile taharuki na mazoea pia na tabu. Mazoea kwa sababu Ridhiwani alishazoea kushirikisha kila jambo, kila hatua anakwenda na wazazi wake. Kwa hiyo ndio maana kila mzazi alipopata taarifa za kuhamishwa hawajaridhika.
Na wewe kama mwenyekiti umewapa majibu gani?
Mimi majibu niliwapa wazazi wangu waridhike na majibu ya serikali. Kwanza tukubali serikali ilichokifanya kwamba wametoa uhamisho sawa, lakini jambo jingine natakiwa sisi tufuatilie kwamba Ridhiwani mbona umemtoa kime ghafla ghafla. Hilo ndio jambo ambalo natakiwa tulifahamu. Lakini mambo ya serikali pia sisi kama wananchi haturuhusiwi kuingilia.
Kutokea katika eneo hili, mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebaba. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 1591.